Ni siku ngapi unatumia dawa hii?
Hii dawa nimetumia dozi ishamaliza.
Umemaliza lini?
Nimemaliza siku 10 zilizopita. Kwa mimi jana nimekuja tu kuongezea sababu
Ukaongezea nini?
kuna dawa nimechukua jana kwamba niendelee kunywa.
Dawa gani umechukua?
Hiyo hiyo
Nusu dozi.
nusu.
Amekuuzia nani?
Vile vile mdada. Hata niuzia kipimo hiki.
Alikupa dawa ipi na dawa ipi?
Hizi hizi 49 akanipa moja, tatu, 45 moja, ile ya unga, lishe ile, alafu na ile ya nani ya chai.
Kwa nini hukuniambia mimi? Kwa nini hukuniambia?
Kwa sababu mara ya kwanza mimi wakati nakutafuta mtandaoni uliniambia, ukanielekeza, ukanipa namba yake ya simu. Nikuja nikampigia, akanielekeza, tukakutana, akanipa hizo dawa, nimekunywa kwa muda mrefu, nimemaliza. Maana hii
Kuna mtu jana ulimuuzia nusu dozi. Si hapa anasema umemuuzia, niko naye hapa. Ya, mbona anakataa? Anakataa, anasema kuna.
Hamna.
Si ongea naye huyo hapa. Salamu, nivumilie kidogo.
Labda namba yake nipige hapa
Au piga.
nipige labda, sababu namba yake ya simu si hiyo. Nimesema Rukia huko. Na jana yeye akaniambia nenda msikitini, kamwambia muda huo nataka niwahi ofisini, ila kesho utamuomba tukutane naye. Ndio maana nimekutafuta mchana.
Mpigie, weke loudspeaker hapa. Kwa ni kosa maana hapo utakiwa uende kwenye kusafisha nini damu. Lakini na nyie mna matatizo. Anayekutibu mwingine anakupa maelekezo mtu mwingine. Alafu lawama inakuja kwangu. Haya, mpigie hapo.
Sasa hapa sasa. Hapa nimesema Rukia. Alafu kaniambia wewe acha hizo.
Acha kivipi?
Sizi hapa tuna message hapa.
Acha hizo vipi?
Sizi hii namba yake si ya simu hii hapa. Katuma message hapa.
Zinafungukaje?
Naona hapa. Oh. Dawa nusu 14,000 hii hapa imetuma message.
14,140,000.
Si ameandika hiyo 14. Si amekosea hapo.
Nenda kwenye ile gari ile, kuna mtu anaitwa Wilo. Umwite hapa. Ile gari nyeupe.
Ile nyeupe nikamwite.
Huyu mtu anamtuma kwako na Awilo anasema jana kanunua dawa kwako. Ina maana wewe kuna mtu mnashirikiana hapo ofisini mnaiba dawa.
Dokta, hamna mtu hapa tunatoa dawa kwa
Anakuja sasa hivi hapa, ninamtuma yeye na Awilo,
aje anunue.
si ndio? Anakuja anasema kanunua kwako.
Haya, sawa, mwache aje.
Haya, we fanya mchezo, iko siku utaendelea kuumbuka tu.
Mwambie aje. Mwambie aje dokta. Hapa dawa saa ngapi zimetoka? Hamna mtu aje kulipa dawa.
Sasa yeye kasema kanunua kwako na kazitaja anazo.
Subiri nikwambie, hata juzi kuna mtu ulimwambia aje hapa. Kuja hapa ukamwambia aje achukue dawa. Sasa mimi akaniambia sasa mimi sina hela hapo dokta akaniambia nichukue dawa au nimwambie nishachukua. Nikamwambia usimwambie hivyo, kumwambia hivyo atajua mimi nimechukua dawa, nimechukua hela yake. Hajachukua hela.
Sasa huyu anasema uongo.
Hajachukua dawa. Hajachukua dawa. Amechukua dawa. Tungechukua hata anti ningemwambia nimefungua hapa kuna dawa za mtu tu basi moja, hamna dawa hapa ofisini. Mwambie aje.
Haya, we
Lakini mheshimiwa, pamoja na hilo yaani unajua changamoto hii bana, acha tu.
changamoto ya nini?
Yaani changamoto kwenye familia hizi zikishajitokeza hizi, huwa ni wanawake wachache ambao wanakuwa wanakaa kwenye ndoa hizi.
Halo, nzuri. Eh. Wewe jina, acha story bwana, watu wameshachelewa, wamechelewa. Mhm. Mhm. Mm. Namkumbuka. Mm.